Mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi kati ya Simba na CS Constantine umeweza kutamatika kwa Simba kupoteza mchezo huu akiwa ugenini kwa kukubali kichapo cha bao 2-1, bao la Simba likifungwa na Zimbwe Junior dakika ya 24 ya mchezo. Kipindi cha pili kilipoanza, Hamza akajifunga dakika ya 47 ya mchezo, lakini pia Ibrahim dakika ya 50 akaweza kuifungia CS Constantine bao la ushindi kabisa. Baada ya mchezo huu Simba wameweza kupoteza ukiwa ni mchezo wa pili wao. Mchezo wa kwanza ulicheza na Bravos na wakaweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Lakini pia Bravos yeye alikuwa uwanjani hii leo na CS Sfaxien, ambapo yeye Bravos ameweza kupata ushindi wa bao 3-2 dhidi ya CS Sfaxien katika mchezo ambao umechezwa hii leo. Takwimu za mchezo kati ya Simba na CS Constantine hadi dakika 90 zinatamatika. Umiliki wa mpira ulikuwa ni asilimia 53.1 kwa upande wa CS Constantine, huku Simba yeye akimiliki kwa asilimia 46.9 asilimia za mchezo hadi unatamatika. Lakini pia total shoot ambayo Simba walicheza yalikuwa ni 6, huku Constantine wakicheza mashuti 9. Lakini pia shoot on target, mashuti ambayo yamelenga lango yalikuwa ni 3 kwa upande wa CS Constantine, huku Simba yeye akilenga golini mara moja tu. Lakini pia usahihi wa pasi sahihi zilikuwa ni 410 kwa upande wa CS Constantine, lakini pia 345 kwa upande wa Simba, ambapo sasa ni sawa na asilimia 83.3 kwa upande wa CS Constantine, lakini pia asilimia 77.5 kwa upande wa Simba. Kona zilikuwa 6 kwa CS Constantine, hakukuwa na kona kwa upande wa Simba, huku offside zikiwa ni 3 kwa upande wa CS Constantine, huku offside zikiwa ni 5 kwa upande wa Simba. Fouls zilikuwa ni 11 kwa upande wa CS Constantine, ambapo kwa Simba zikiwa ni 17. Lakini pia yellow card ilikuwa ni 1 kwa upande wa CS Constantine, hakukuwa na yellow card kwa upande wa Simba. Kote kote hakukuwa na kadi nyekundu hadi mchezo unatamatika. Hivyo Simba mnyama kapoteza mchezo huu, mchezo wa pili tu kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Tuone kipi ambacho kitaweza kufanyika katika michezo ambayo itafuata. Hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.